Kwa mwaka 2013 nikakutana na Majani, tukamaliza yale matatizo kwa sababu nilipata ukweli kwamba Chameleone alimlipa Majani. Kwa hiyo nikasema Majani hiyo biti ni haki yake, kwa hiyo ni lazima niache.
Eh.
Kwa hiyo mwaka 2013 akaniambia, bwana mzee, njoo tufanye tena kazi. Nikafanya nikusaidiaje, tukasema sasa nani atakaa kwenye kiitikio. Wakati huo Diamond ndo anatokea tokea kidogo, yani amesha hiti, anaonekana kung'aa na nini.
Eh.
Ya, kwa hiyo ile ngoma nilipomwalika Diamond kwenda studio, wakati anaingiza ile chorus yake, tukawa tunamshangaa Diamond analia.
Mm. Eh bana eh.
Alikuwa analia. Tukanaulizana, bwana jamaa vipi? Yani sisi tunamuona yuko booth kule analia, jamaa analia nini?
Analia nini? Eh.
Baadaye tukamuuliza, bwana wewe mbona ulikuwa unalia mzee? Akasema, bwana kwanza da sijaamini kufanya kazi na nyie.
Mm.
Kwa sababu Professor Jay wakati nilikuwa mkubwa sana, lakini pia Majani ndo godfather wa Bongo Flava.
Sure.
Lakini ile ngoma, yale mazingira na ule wimbo ulivyokuwa unahisi, yani ulikuwa unamuhusu mwenyewe asilimia nyingi.
Mm.
Kwa alikuwa na feeling ya hali ya juu sana kiasi kwamba ilibidi awe analia huku anaingiza vocal.
Eh bana eh.
Yeah, kwa hiyo
Kwenye wimbo verse yako ya pili umesema kwamba umesema walishazusha nimekufa eti nimepata ajali, washindwe na walegee, Mwenyezi niepushie mbali. Wakasema nina ukimwi kwa kuwa nilikonda ghafla, mnataka kunizika mapema kabla sijafa. Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea mara kadhaa ni pamoja na watu kuzusha stori zako ionekane kwamba wewe umefariki. Hata juzi pia imepita kama wiki tatu taarifa hiyo imetoka kuzuka hiyo, niliona pia hata wewe kwenye kituo kimoja ulizungumza na kusema kwamba bwana mimi nipo bwana.
yeah.
Nataka kwa sababu hicho kitu umekiimba miaka 11 iliyopita, kwa ni story ambayo imekuwa inajirudia mara kwa mara.
Inajirudia, yeah.
Zungumza na vijana ambao wanatusikiza sasa hivi, au zungumza na watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanahusika kwenye kuzusha story ya namna hiyo. Wewe mapokeo yako kwa familia yako huwa inakuwa ipoje? Na the moment unapata taarifa kama hizi mara kwa mara kama hivyo, huwa unakuwa kwenye hali gani?
Kwa kweli mimi tayari nishazushiwa kama mara 12 hivi kwamba nimekufa.
Da.
Yaani tangu ndio mzee natoa mwaka 2001 watu walizusha nimekufa, yani nimezushiwa mpaka mimi mwenyewe binafsi mpaka nimezoea. Lakini inaleta athari sana kwa watu wangu wa karibu.
Eh.
Yeah, kweli.
Ya, inaleta mshtuko kwa sababu mara nyingi nakuwa labda niko mkoani hivi watu wanaambiwa bwana Professor Jay amefariki.
Sure.
Kwa hiyo inaleta psychological torture, yani watu wengi wanaumia kiakili na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hata huyu ajuzi nimeona ameandika Professor Jay amefariki. Sasa huyu inabidi tushughulike naye.
Mm.
Ya, kwa sababu inaonekana kama watu sasa hivi wanatumia simu zao vibaya na mitandao yao vibaya.
Sure.
Mtu amekula makande yake asubuhi, ameshiba, amekaa kitandani mzee anaandika tu story, anatunga na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Mm.
Lazima tuoneshe funzo kwa watu wengine ili watu waheshimu mitandao. Mitandao imekuja kwa ajili ya kujenga, lakini sio kwa ajili ya kutabiriana vitu vibaya na vitu vingine kurudishana nyuma kimaisha na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mtu unapomzushia amekufa kama mimi, manake pamoja na kwamba imeniletea mshtuko na kila kitu, lakini pia inaniumiza kwenye endorsement zangu, sababu sisi tunafanya business na watu.
Mm. Sure.
Kwa hiyo yale makampuni yana back off kwa sababu yanaona kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho hakiko sawa na vitu vingine kama hivyo.
Kweli.
Kwa damage tunayopata ni kubwa sana, lakini damage kubwa pia inayopatikana ni kwa mashabiki wangu na watu wanaonipenda.
Mm.
Wengi sana wanaumia. Mfano kama ya juzi, simu yangu ilikuwa hadi ya moto mzee, kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wanataka kuprove kwamba niko alive au nimekufa kweli, kwa sababu nilipitia mazingira magumu kweli.
Mm.
Na pia Mange Kimambi alipost ile video yangu nikiwa hospitali, naye akasema pia nimekufa na vitu vingine kama hivyo.
Ukiwa hospitali ile. Mm.
Kwa hiyo ya juzi watu wakaona huyu jamaa labda mwamba kweli kaangusha ndizi, lakini kumbe mtu chuma kiko
Da. Yupo.
Chuma kipo kamili gado.
njiani, chuma kiko kamiligado na kiko njiani,
Yeah.
Mm.
na mwaka huu atakoma, kwa sababu Mungu yani Mungu amenirenew.
Yeah.
Eh.
Umeelewa? Yale magonjwa niliyoumwa Mungu anitoa na sasa hivi nimezidi kuwa Yanga. Umenicheki mzee?
Nakuona.
Yani Rich,
Naona tunashindana.
Anaonekana kama mzee hivi.
yani Rich tuko kama age mate hivi mzee. Yani nusu nikatae shikamoo yako.
Hapo hapo nataka tumalizie hapo kwenye hiyo issue. Sasa hizo taarifa zikiwa zinatokea hivyo ni kwamba ni taarifa ambazo zimekuwa za muda mrefu sana. Hadi huyu wa sasa hivi umeamua kudili naye. Ushajua ni nani au mamlaka ziko zinashughulikia kujua labda alofanya hilo ni nani?
Niliongea na wanasheria wangu tayari wamesha submit hiyo nani kwenye mamlaka zinazohusika. Huyo mtu atajulikana. Na kwa kweli ndugu na jamaa pia walisupport wakasema bana, hii kitu bana imeshakuwa too much.
Kweli.
Na haya mambo sio wewe peke yako, mastaa wengi wanazushiwa. Kwa hiyo lazima tutoe mfano kwa watu ili hii tabia iishe, kwa sababu hii tabia inaonekana kama inaendelea na inakuwa endelevu na vitu vingine kama hivyo.
Sure.
Kwa hiyo mtu tumeshamjua na mwanasheria wangu kashapeleka malalamiko haya na tunasubiri mamlaka zichukue hatua kwa ajili ya kuendelea na hiyo kesi.
Sure.
Yeah.
Yeah.
Kulikuwa kuna moment nyingine ambayo ilifanya pia ukarekodi ngoma ya Kipi Sijasikia, kwa sababu mule kuna mengi ambayo uliyataja mule ambayo ulikuwa ukijaribu kutuonyesha kwamba mimi nimekutana na haya, sasa hapa kipi sijasikia kati ya haya.
Mimi nishaambiwa vitu vingi, nishaambiwa na ngoma mzee. Na walioniambia na ngoma wengi wamekufa wenyewe, mimi wameniacha na vitu vingine kama hivyo.
Hiyo story nayo ilikuwa ni story ya ukweli, kwa sababu kwenye ngoma pia nilisikia pia.
Yeah. Yani ile ngoma 100% ni ukweli, yani ni maisha yangu mwenyewe. Kwa sababu na mimi nilikuwa nafanya kazi pia Tanga kwenye kampuni ya simu. Niliacha kazi nifanye muziki, wakatabiri nitalost.
Sure.
Wengine wakanishawishi tuloge kuondoa mikosi.
Mikosi.
Na kwa maana muziki ingawa chama chote.
Maana muziki ingawa jua la utosi.
Yeah. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatokea na kweli watu walinishawishi wengine tuingie kwenye uganga. Kwa bana huwezi kutoboa kwenye muziki bila kuloga. Na kuna wasanii wanajinasibu kabisa kwamba wenyewe wanafanya kazi zao kwa nguvu ya giza. Lakini mimi namtukuza Mungu tangu day one, ndio maana naona kanipitisha kwenye haya majaribu. Na sisi wa Kristo tuna kitabu cha Biblia tunapitia. Kuna mtu kama Ayubu alipitia kwenye mazingira kama haya na alioza mwili mzima, lakini alimkumbuka Mungu na akamlilia, na Mungu akamrudisha kwenye hali yake na akampa utajiri wa hali ya juu. Kwa hiyo na mimi tegemeeni kwamba mtanikuta Professor Jay mpya nikiwa tajiri na nikiwa kwenye top zaidi kabisa. Yeah.
Bana, safi sana. Hii ni heshima ya Bongo Flava, tuko na mkubwa hapa Prof Jeezy, Professor Jay, na nicknames nyingi.
Figo zilikuwa na michanga na vitu vingine kama hivyo.
Bana mkubwa, tunakupa heshima kwa siku ya leo. Tunazungumza story nyingi sana kuhusiana na muziki wa Bongo Flava kwa sababu umeukamata, umeusogeza mpaka sasa hivi watu wengi wanafanikiwa sana. Tunda alidondoka hapa, Tunda maana akapiga story kuhusiana na ngoma yake ya Naila ambapo baadaye verse Chidi Benz ilikuwa pale na ni moja kati ya ngoma ambayo ilimfungulia milango pia Chidi Benz.
Yeah. Yeah.
Akasema wazo la kumweka Chidi Benz lilikuja mara baada ya wewe kutaka kukushirikisha wewe, lakini baadaye akamwambia hapana, mi niko level fulani hivi, huenda hii track ikawa kubwa zaidi au ikapotea, so tumweke Chidi Benz pale.
Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka ukamwamini Chidi Benz na ukasuggest awepo kwenye ngoma ya Naila ya kwake Tunda?
Wakati ule niko na Chidi Benz, Chidi Benz alikuwa ananifanyia backup na nilikuwa natembea naye sehemu mbalimbali nchi nzima na nje ya nchi, alikuwa ananifanyia backup. Kwa hiyo nilikuwa najua uwezo wake. Na kwa Tunda, kwa sababu wakati ule alikuwa ndo kwanza anatoka, unajua mtu akiwa anatoka alafu kafanya kazi na mtu ambaye ameshakuwa juu, kuna mambo mawili, kuna either ngoma iende au yule mtu aonekane yeye zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo wewe haitakusaidia mtu ambaye ni underground na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nikamwambia kwa sababu Chidi ana uwezo na ninamwamini, kwa hiyo afanye na Chidi, na yeye akanielewa. Na kwa kweli tulimsaidia sana kusupport hata ile ngoma kuipeleka. Unajua wakati wa redio pia mzee lazima uwe na mtu wa kukusaidia kusambaza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ngoma ikaenda na Tunda ndo huyo ambaye ameshakuwa star naye sasa hivi tunamuita mkongwe.
Kajipata.
Yeah.